Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni. Letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo hii ni tarehe 14 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja bila kuponda muda tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo sogo waendelea kuripotiwa katika maeneo mengi kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 ambao wanaendelea kukabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC Wazalendo wakiungwa mkono Burundi. Upande mwingine jeshi hili la M23 na Twirwaneho, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa wanashutumu Rwanda na Uganda kuwaunga mkono, lakini nchi hizi zinakanusha madai hayo zikidai kwamba haziwaungi mkono hata kamwe. Na tukiendelea na habari zetu, kama vile nimesema ya kwamba tutazianzia huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi, maeneo yanayojulikana kama Mkela. Mkela kuna mkutano mkubwa wa wazalendo. Lengo la mkutano huo ambao wanafanya ni ili waweze kukamata Minembwe na Mikenke. Vijiji hivi wana malengo makubwa wazalendo ya kukamata vijiji hivi vya Minembwe Centre na Mikenke. Kama mkutano unavyoendelea, lengo ndilo hilo. Na wazalendo wameahidiwa ya kwamba wakikamata Minembwe na Mikenke wataweza kupewa zawadi kubwa, na katika zawadi hiyo ni kuconfirm grade zao ambazo wako nazo ili waweze kuendelea kufanya kazi kama zikiwa zimekubaliwa kabisa hata kulingana na sheria za nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na mkutano huyo ukimalizika unatarajiwa kumaliza kesho. Hapo wanaweza kuanzilisha operation ambayo ni ya kukamata Mikenke na Minembwe. Delegation iliyetoka huko Kinshasa imeonana na wazalendo pia na raia wa Bukavu, kabila zote, kabila la Wafuliiru, Wabembe na Wanyindu na Wavira, hata makabila mengine kama Warega, Washi, ambapo wako hapo wote wameweza kuonana na delegation hii ilikuwa imetoka huko Kinshasa. Bitakwira Bihonahahi Justin baada ya kufika, alipofika Kinshasa, Bitakwira na Misare walipofika huko Kinshasa wamegeuza lugha na kusema ya kwamba wanaochochea chuki ni vibaraka vya Wanyarwanda muta ni vibaraka vya Wanyarwanda. Hayo ndiyo ameweza kusema, na ikumbuke ya kwamba katika wale ambao ni viongozi wa chuki ambao huwa wanasema ya kwamba kuna kabila za Kitusi ambazo zimekuja kukamata Kongo na Kuiba na kujiita Wakongomani. Bitakwira mwenyewe huwa anahubiri injili hiyo, lakini leo wengi wameanza kusema ya kwamba huenda naye ni kibarua cha Wanyarwanda kwa kuwa ameanza kugeuka na kukemea wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Wanyamulenge, Wanyarwanda swandi za Wanyamulenge warudi huko kwao. Bitakwira sasa kwa upande huyu inaonekana yeye ni mtu wa kubadilika kwa lugha. Kwa sasa hivi hata mtu hawezi kuogopa akisema ya kwamba kwa sasa anaongelelea upande wa M23 Twirwaneho, ambapo anasema ya kwamba hakuna yeyote atakaye toa mwingine hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kukemea vikali wale ambao walikuwa wamepeana siku 10 Wanyarwanda wao wametoka Uvira. Yeye Bwana Bitakwira Justin Bihonahahi asema ya kwamba hizo ni mbinu za adui na wale wanaofanya hivyo ni wale ambao wamekula hongo ili waweze kuendelesha vurugu kama hizi. Haya ndiyo yameweza kuripotiwa na Bitakwira Bihonahahi, ambalo spichi hii ama diskuru hii yake na ametoa imeweza kuwahuzunisha wazalendo. Amesema ya kwamba kitendo wanachokifanya, hata kitendo chenyewe cha kumkataa General Gasita, hiyo ni ujinga kulingana na Bitakwira. Asema ya kwamba huyu ni jeshi wa taifa aliyekuwa ametumwa na jeshi na serikali, kwa hivyo haoni haja ya mtu yeyote kumkataa hapa Uvira, na akiongezea kwamba Uvira ama maeneo ya Bukavu, Goma hayajakamatwa juu ya kolne ya General Gasita. Sio yeye mwenyewe ambaye anaona mambo hivyo, ni wengi ambao wanasema ya kwamba M23 inazo nguvu, haitaje corruption na mtu mmoja ama wawili ama watatu kuwasaidia, wenyewe wana uwezo wa kupigana na kupiga kundi la wazalendo. Kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii ama wewe ni mgeni lakini bado hujajisajili, hii ndiyo nafasi yako ya kuweza kujisajili. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza.
Ate ushona batu abache domo, eh? Abache domo ebo banasemaka aseme oh bali aseme oh ba traîtres, aseme aba ba généraux bali okay. Unaapa Goma kulikuwa ba généraux ngapi? Eh. Vita ilianjiaka Sake, Martin, papa Martin, Sake, vita ya bien. Il faut uone basoda be balikuwa pale Sake, me unakuya kutana abaitike tu kama balipigiwaka, abaitike. Sake kulikuwa manake vita ya mabombe bombe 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 mpaka bakasema hata tunachoka, bana bachomokea huku, bana bachomokea huku, balikuya tuchomoka kwele malendi na dimanche baisha kamata kote ya nani ya kule ku cimetière na abo biko nasema besi kamata Goma, besi kamata Goma. Goma ilikamatiwa na nasema basi balikuwa ba traîtres. Utaenda ba généraux bote batakuwa ba traîtres ya hii ile. Sasa dimanche ba généraux balisema hapana, hivi nakuwa sérieux, njo balikamata bateau balienda. Niulize mimi niko kotea huku muvile, ona gari ze zilibakia mubarabara, ona majipe na tujipe. Sasa bale ba généraux bote bali bakorompraka, eh? Ase biko corrompus, biko corrompus, tukwe tunetikana, tukwe tunetikana. Ata bako ba généraux 1000 aba bajo bakuwa ata ngapi, aba bajo biko na technique ya kupigana, tuitike. Aingekuwa jua hivi vya oh, vya cessez-le-feu, oh, hivi vya Doha, kama bashafika mbali, nisikudanganye, kama bashafika mbali na njo maana tunasikiaka na vile vya Uvira biko wanasema pale, si tuko tunaona tu tunasikiliza vile ni chai ya rangi, eh. Ba généraux bote batoka pasi musha bafunga bale bebiko nashukia Uvira ni bawapi? Aiko bale balikuwa ku formation njo biko banashukia pale, si ba petit joueur bale mutasikia bale bote batakamatiwa mateka.
Oh, ba M23 ni badogo, ni badogo, maybe kuna technique ya kupigana. Bale batakamatiwa mateka, tuko hapa. Goma mulikanaka sasa bezi kamata. Bukavu mukakana, twende tena. Sasa hivi tena sasa batakamata ile Uvira, mutasema seo habezi kamata Kalemi. Batu biko wanasema tu hakuna, si mupigane, mukie mutupige, mukie mupige hapa, mgombole hapa. Njoo mimi niko nataka. Mi kwanza niko nataka hata hivi vya négociation visikue. Mupigane kabisa, batu bakie bapigane. Tone kwanza nguvu. Natusumbua. Ipe inachokesha. Banatusumbua, wanatusumbua. Kinywa, kinywa, kinywa. Ni leo kinywa ilianzaka. Bazalendo balijiletaleta Bukavu, tunakamata Bukavu, banakuya. Groupe choc nakuya. Balishia wapi? Bana batoka, bana bachia terrain wazi, banaingia bote chini. Habayaitika tu. Twende tu. Mutaona. Nyie mko mnasema mko mbali, si tunaishi na aba batu biko na technique ya vita. Pardon.
Gloria ya sika misingi ya kotaje mini.